Nauliza swali, je, kwa maneno haya ya Kikwete tayari ameshakamatwa na kufunguliwa kesi ya uchochezi na kusambaza taarifa za uongo? Au maneno yakizungumzwa na mwana CCM yanakuwa, neno hilo hilo likizungumzwa na mwana CCM ni haki, neno hilo hilo likizungumzwa na mtu aliye nje ya CCM au vyama vya siasa ni uchochezi na uongo? Utasikiliza klipu ya Kikwete au maneno ya Kikwete sekunde chache hapa zijazo. Na jambo la pili ni hili. Je, kwa kauli hii ya Kikwete, je, Rais Samia ni dikteta kamili? Kwa kauli hii ya Kikwete, Rais Samia ni dikteta kamili? Kwa nini ananyamazia vitendo vya polisi na hasa kitendo cha RCO Mbeya? Nani anayempa jeuri RCO Mbeya kusimamia haya anayoyasimamia, kutekeleza haya? RCO Mbeya anatafuta kumfurahisha nani ili apate nini? Huyu ndugu anaitwa Andrew Kantimbo. Najua mimi ndo mmoja mtu anayejua ni mwepesi atakaye nifinyanga na kuniharibu na kuniangamiza. Mimi najua. Mimi the way tunavyokutana, tunavyoongea naye, najua mimi ndo mtu anayejua mimi ni mwepesi atakaye nivuruga na kuniangamiza na kunipoteza kwa namna nyepesi sana. Lakini je, ni Rais Samia yuko nyuma yake? Na kama Rais Samia yuko nyuma yake kwa kauli hii ya Kikwete, Rais Samia ni dikteta kamili? Swali la tatu. Je, tayari simu za Kikwete zimeshachukuliwa kama vile polisi Tanzania wanavyofanya na hasa RCO Mbeya? Simu ya Kikwete imeshachukuliwa tayari kwa uchochezi na kusambaza taarifa za uongo? Kwa nini hapa pana mkanganyiko na ubaguzi wa kiwango cha aina hii? Panafichwa nini? Panafichwa nini? Mimi simu zangu mbili, ya mke wangu, ya kwangu, imechukuliwa na simu ya kijana wangu. Zaidi sasa tuna simu tatu zinamilikiwa na zimechukuliwa na jeshi la polisi, lakini hasa kwa hapa Mbeya, basi RCO nadhani kwa mimi amesha kusudia kila nitakapotoa klipu atachukua hiyo simu. Haina shida, akusanye simu zote, akusanye simu zote za waumini wangu zote, akusanye, kwa sababu sitaacha kuongea kila maumivu niliyo nayo, kwa sababu hapa tunaongea maumivu yapatiwe ufumbuzi, kwa sababu kukaa kimya ni kifo, kuongea ni kifo. Afadhali hivi haya anayoisha anafanya, lakini anamfurahisha nani? Nani yuko nyuma yake? Anataka cheo cha aina gani? Mimi namtangazia kwa maisha yangu au kwa mauti yangu, cheo chochote utakachopewa utakuja kushuka. RCO Mbeya, Andrew Kantimbo, cheo chochote, cheo chochote, cheo chochote. Ruge Mutahaba aliwahi kusema lugha hii ambayo nimerudia mara kadha wa kadha. Sema kwenye maisha yako muogope Mungu na teknolojia. Muogope Mungu na teknolojia. Unapofanya mabaya yoyote, muogope Mungu na teknolojia. Huwezi ukajificha. Teknolojia madam, haya anayosema yamerekodiwa. Mimi nishawahi kusema enzi hii ya Rais Samia na utawala huu, hii enzi na mwisho, hii enzi inaanguka, na itakapoanguka, yeyote unayeshiriki nyuma yake kuleta machozi na uchungu na maumivu haya, ninakuhakikishia, nakuhakikishia, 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 machungu haya, maumivu haya yatakurudia my brother.
Yatakurudia my brother, yatakurudia, yatakurudia. Hata kama sisi tutakuwa tumepotezwa, hata kama tutakuwa tuko magerezani, hata kama tutakuwa tumevunjwa vunjwa, Andrew Kantimbo RCO Mbeya, maumivu na machungu haya tunayopitia yatakurudia brother. Haitegemei utakuwa kiongozi wa kiwango gani, upewe uwaziri, upewe UIGP, upewe nafasi yoyote ya juu unayoijua wewe. Haya yatakurudia brother, yatakurudia, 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 kwa sababu ni kama ni mtu ambaye hujui kuumia ni nini, hujui kunyanyaswa ni nini, hujui kuonewa ni nini. Wewe kuonewa, kunyanyaswa, wewe ni yani ni kama ni furaha yako sana. Mimi sikuwa mtu wa kufanyiwa mabaya kiasi hiki. Ni wewe tu Mbeya hii, ni wewe Mbeya hii uliyejiachilia kabisa, uliyejiachilia kabisa kunitesa, kuniumiza na kutia pilipili kwenye kidonda kichungu kilicho juu yangu na mke wangu na watu wangu wa karibu. Ni wewe tu, ni wewe tu ambaye umesha apply bila shaka kwa walio nyuma yako. Ni wewe Mbeya hii uliye apply kwa uwazi kuhakikisha unatia pilipili kidonda. Sasa mimi nakuhakikishia cheo chako kitakuwa kichungu sana. Hicho ambacho watakupa kitakuwa kichungu, utafuatwa popote. Yani my brother, haya ni maisha my dear. Haya ni maisha. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Simu ya Kikwete umeshachukua tayari? Simu ya Kikwete au haujasikia maneno ya Kikwete au haujasikia haya maneno ya Kikwete? Ngoja nikusogezee. Ngoja nikusogezee haya maneno ya Kikwete, yasikilize vizuri. Hapa utajua, je, Rais Samia ni dikteta kamili kwa maneno haya ya Kikwete? RCO Mbeya hajamsikia huyu, kwa nini hajachukua simu yake? Kwa nini hajamfungulia kesi ya uchochezi? Kwa nini hajamfungulia kesi ya kusambaza taarifa za uongo? Sikiliza kaka kipande kidogo.
Na sasa wewe pale unaguna tu hapa kweli tumekosea, mnakwenda mnarekebisha. Sasa ukitaka kuwa na ugomvi na yule aliyekwenda kusema lile ambalo ni la kweli kwamba mmekosea, wewe sasa ndio unayekosea.
Sawa sawa.
Kasi wewe ndio unayekosea. Ndio jamani, hilo alilosema ni kweli si kweli? Sasa mzee ni kweli, lakini kwa nini kasema Masudi? Sasa Masudi mwacheni na katuni zake.
Mwacheni achore.
Lakini alilosema la kweli, mnalifanyia kazi.
Kweli tukalirekebisha. Mimi nasema mkishajenga dhana hii. Hakuna kukamatana kwa ovyo ovyo.
Maisha yanakuwa rahisi.
Maisha yanakuwa rahisi tu. Lakini wakati mwingine wacheni watu waseme ili mjue pale ambapo hamfanyi vizuri. Tulizungumza kwenye mkutano, mimi nilisema kwa sababu na jamani, hakuna udikteta nusu.
Ni dikteta au sio dikteta?
Kabisa hakuna udikteta nusu. Unasema unajua huu udikteta wenye ubinadamu, hakuna udikteta wenye ubinadamu. Unasikia?
Udikteta ni udikteta tu.
Dikteta maana yake ni kwamba unawanyima watu fursa ya kutoa maoni, wewe peke yako ndio mwenye ukweli, na wanapotoa maoni tofauti na yako unawagonga.
Naam. Kwa kusikia sasa haya maelezo, maneno haya ya Kikwete, kwanza najaribu kujiuliza, Kikwete anamaanisha Rais Samia ni dikteta kamili? Au Rais Samia si anayewatuma watu kama RCO wa Mbeya? Lakini jeuri ya RCO wa Mbeya, nyuma yake yuko nani? Yuko nani mpaka yafanye haya anayoyafanya? Yani kila atakayeongea kinyume cha watawala anasambaza taarifa za uongo, anafanya kazi, anasambaza taarifa za uchochezi. Nafahamu Kikwete ni nini, Kikwete ni nani, nafahamu nguvu yake. Kuna vitu tu ambavyo najaribu kujiuliza, Kikwete anaongea akiwa kwenye hali gani? Kikwete anaongea akiwa na mamlaka gani? Maneno haya Yana mamlaka gani ndani yake ambayo angetaka ikiwezekana yawe hivyo? Kikwete anaongea akiwa na kusudi gani? Namfahamu Kikwete ni nani? Namfahamu Kikwete ni nini? Ingawa mimi hapa sipo kusema amekosea ama kuweka uadui, ingawa iwe ni yeye au wasaidizi wake wataona haya maneno nayo ninatangaza ni uadui na Kikwete. Mimi niwaambie, mimi kuna lugha mnayosemaga muogope Mungu. Mimi hata Mungu simuogopi. Mimi hata Mungu simuogopi. Mungu muogope unayefanya mabaya, lakini unayefanya mema imeandikwa mkaribieni naye atawakaribia. Imeandikwa mtafuteni kwa bidii naye ataonekana, naye anawapenda wamtafutao kwa bidii. Amejiita yeye ni rafiki na anataka kuwa rafiki na watu. Huwezi ukawa unatafuta mtu anayetaka uwe rafiki. Huwezi ukamwogopa mtu ambaye anataka umkaribie. Huwezi ukamwogopa mtu anayetaka umtafute. Kwa mimi hata Mungu simuogopi. Mimi Mbarikiwa, hata Mungu simuogopi. Sasa siamini kama kuna kiumbe utakayetokea humu duniani utake nikuogope. Sidhani. Sidhani. Ni kweli. Naamini cha kuniokoa mimi ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Hajaniokoa. Hajaokoa Said Hussein Mansur, mkurugenzi mkuu wa usalama wa nchi wanaokula taifa, alipoua mwanangu. Mungu hakutaka amwokoe mwanangu, aniachie kidonda na jeraha kubwa kiasi hiki. Bila shaka Mungu ana makusudi nalo, ameacha hivyo. Mimi nimekwambia mtu uwaye yote uliye popote, usinitishe, usinitishe. Yaani usitafute njia kwamba nikuogope. Nikuogope we nani? Nikuogope we nani? Who are you by the way? Unaweza ukaua mwili my dear brother. Unaweza ukaufunga mwili. Unaweza ukautesa na ukauvunja umwili huu. Lakini huna cha kuifanya na roho. Ila kwa mambo mnayoyafanya, mfano wa RCO Mbeya, kwa mambo mnayofanya, mfano haya yanayofanya polisi, mfano haya yanayofanya RCO Mbeya, muogope Mungu, iogope na teknolojia. Haya yanayosemwa, haya yatakurudia brother. Haitegemei unakwenda kwenye cheo gani. Mimi nikwambia, inawezekana umepambana, umekalisha na pengine umeaminiwa kuwepo Mbeya kwa kukalisha wanachama wa aina yoyote wa vyama vya siasa. Mimi nimekwambia awamu hii, you must know my dear brother, awamu hii unagombana na Mungu. Awamu hii unagombana na Mungu. Awamu hii unagombana na Mungu. Wewe na wengine wote wenye spirit, wenye moyo, wenye kusudi kama hilo, unagombana na Mungu. Unagombana na Mungu. Muogope Mungu, iogope teknolojia. Panda, kama kuna cheo unatarajia kupata kwa njia ya ubaya huu unaotekeleza juu ya watu tusio na hatia tulioumizwa, uende hicho cheo. Kaburi langu litakuja kushuhudia kama nitakuwa nimeondoka kwenye eneo kama hili, na nina uhakika yatakurudia brother, yatakurudia, yatakurudia, yatakurudia. Hebu niweke na maelezo machache ya watu kadha wa kadha huko mbele, lakini nasema watu kama akina Kikwete uitakiwa wachukulie hatua hizi unazotuchukulia sisi, sababu ni wachochezi hawa, wanasambaza habari za uongo hawa, sababu wanaongea yale yale tunayoongea. Mtu kukupinga, mtu kupinga jambo linaloonekana ni baya, isidhaniwe kwamba ni mamlaka tu hiyo iliyo juu yako ndio ambao wako sahihi kwa kila kitu. Ili jambo nalo simamia hili, mimi nina uhakika hili linashindwa. Ili la bandari ambalo kwa sehemu kubwa nahisi kuna nguvu itatumika, ili itashindwa. Hata Mwarabu aje atawale kwa mtutu wa bunduki atashindwa, atashindwa. Mimi nimewambia, mnatawala kwa damu, mtaondoka kwa damu. Mtaua, mtaua mpaka mwisho wa siku mtaanza kujutia tangu mtu wa kwanza aliyeuawa kule nyuma. Mimi na mke wangu ni wa kwanza, na watu wanaoumia mithili anavyoumia ni wa kwanza. Mimi nitakapoona mahali pana njia Pana njia ya kupata haki hata kama mimi nikipotezwa. Ndio maana mnaona natoa hata hizi clip, hizi moja clip zinazojaribu kudai haki inayotakiwa ipatikane. Sio kwamba naona najua ni nyepesi hizi. Najua ni kifo hiki. Najua ni kifo, lakini naona ni kama ndo njia ya haki itakapopitia. Kwa hiyo nakuhakikishia mimi ni moja wa watu ambao ni sadaka ya kwanza. Ni sadaka ya kwanza. Mmeshachukua sadaka ya kwanza mwanangu. Mimi, mke wangu na watu wengi wa kanisa langu na walio nje, wako Waislamu, wako Wakristo, wako watu mbalimbali, wengine wako kimya, wengine wanaongea, wako tayari. Mtatuua tutakaotangulia mbele, lakini mtakuja kujutia, mtapei, mtakuja kulipa tangu mtu wa kwanza mliyemuua. Na kuhakikishia umesimamia jambo gumu sana. Hili la bandari ni gumu sana, ni laana ya milele, ni laana ya milele, ni laana ya milele. Niweke na kipande cha wengine hawa wanaoongea kuhusiana na RCO Mbeya. Wametaja na mkuu wa mkoa. Mimi najua huyo, kama kuna namna tutaendelea, it's okay. Kama hamna najua. Lakini wakati mwingine nilipokuja kutaja watu wawili wakubwa Mbeya, mmoja yuko wazi wazi, mwingine yuko kwa nyuma. Shortly nilikuwa nataja mkuu wa mkoa. Lakini sasa naona acha tuyaache hivyo, tuyaache hivyo, tuache hivyo. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, mhukumu wa haki, mlipa kisasi yu mlangoni, kulipa kisasi juu ya ubaya na mabaya yote. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Kwamba ametaja polisi kwa jumla. Kuna watu ambao wanafanya haya mambo kwa personal initiatives. Ni mambo ambao wanayaratibu mtu kama mtu. Niwe muwazi kabisa, kikwazo kwetu kwenye uendeshaji wa shauri hili nje ya mahakama ni RCO wa mkoa wa Mbeya, Andrew Gabriel Kantimbo. Huyu ni tatizo, na maiki hizi ambazo zimenimulika, zinazonisikiliza na kamera hizi zimfikishi au pate ujumbe huu kwamba yeye amekuwa ni changamoto. Anachotufanya ni kwamba wakati leo tumejipanga kwamba tunakuja kuanza kusikiliza shauri tarehe 25 mfululizo, tukitoka hapa utakuta kuna simu inapigwa aidha ni Mwabukusi au mwingineyo, kwa tunaenda kushinda polisi huko, tutakaa huko siku ya kesi tarehe 24 tunakuja hatujajiandaa. Kama alivyosema mwandamizi, tumejipanga katika kila hali. Mtafanya kila kitu, lakini akili hamwezi mkazifunga. Ujumbe tu aupate kwamba hilo jambo aliache, kwa sababu hakuna anayemuunga mkono.
Ndio.
Nazungumzia Andrew Kantimbo, aliache na akome. Kuna majambazi wengi wanatesa wananchi, kuna vibaka wengi, kuna wezi wengi wameripotiwa na CAG, lakini yeye yuko bize kupambana na wazalendo. Ikawe ni mwisho kuanzia dakika hii.
Sawa.
Vinginevyo atatufanya tuchukue hatua nyingine ambazo sidhani kama zitakuwa ni bora kwenye utawala wa sheria. Lakini kuna mtu mwingine ambaye amekuwa ni changamoto, ni mkuu wa mkoa. Na huyu anayafanya yale sio kwa nafasi yake kama mkuu wa mkoa, awaige wakuu wa mikoa wengine. Yuko Adam Malima, yupo Morogoro, amekuwa na mawazo yake objective sana juu ya hili jambo. Lakini kuna mambo ambayo Juma Omela amekuwa anayafanya, huwezi ukasema ametoka kwenye vikao halali ya kamati ya usalama, ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo niwaambie umma tu kwamba chochote kitakachotukuta cha kugusa mwili wetu, mtu wa kwanza wa kuwajibika ni Juma Zuberi Omela. Mtu wa pili kuwajibika ni RCO Andrew Gabriel Kantimbo. Waache, kwa sababu hilo jambo wanalolifanya hata wafanyakazi wao wa chini walio chini yao wanalilaani na wametufikishia taarifa kwamba ni wao. Aidha kwa kufanya hayo wanaamini watapewa vyeo. Kuna kutafuta vyeo kwa namna nyingi, sio kwa namna ile wanayoifanya. Ili jambo tunalolifanya hatulifanyi kwamba tumebebwa na mtu, hatulifanyi kama tumetumwa na mtu.
Kila mmoja, kila Mtanzania anajua kabisa kwamba hili jambo la mkataba halina afya ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo iwe ni onyo tu kwa RCO, iwe ni onyo. Na najua baada ya hizi kamera atanipigia simu, ataniambia njoo uripoti. Nitakwenda kuripoti. Lakini kuripoti kwangu kwake, nafikiri gharama zake zitakuwa ni kubwa zaidi kuliko mimi kwenda pale kwenye kituo.